Kuna I'm sorry nyingine zinamaanisha sorry I am not sorry, right? Mtu asikitiki kwa ambacho unapitia, so inabidi uwe makini, na kama hujui, mtu anaweza kukwambia, anaweza kutumia sorry ya kwamba hasikitiki, ukahisi kama anasikitika au anakuonea huruma au anaomba msamaha, kumbe ni kinyume chake. So tuziangalie I'm sorry ambazo hazimaanishi I'm sorry. I'm sorry ya kwanza ni I'm sorry you feel that way. Sorry you feel that way. Mtu akikwambia sorry you feel that way, maana yake ni kwamba huyo mtu hayuko sorry kwa kile ambacho unakipitia. Sawa sawa. Sorry nyingine ambayo haimaanishi sorry ni sorry you misunderstood, right? So unaongea oh, sorry you misunderstood, but we're not doing that now. So sorry ya tatu ambayo mtu anakuwa hamaanishi kwamba yuko sorry ni sorry but there's just nothing I can do. So hizo sorry ambazo umezisikia hapo, ukisikia kwa mtu anazisema, manake huyo mtu hayuko sorry, huyo mtu haombi msamaha, huyo mtu hasikitiki, hasikitishwi na hali unayopitia, right? So you have to spot the difference kati ya ile sincere sorries na hizi ambazo ni zinakuwa kinyume chake, ili uweze kuwa unaelewa kila kitu kwenye convos na mazungumzo ambayo unayafanya huko ya Kiingereza. Anza kutumia kuanzia leo, tunga sentence down below in the comment section kwa kutumia hizo sorry ambazo ni insincere. Mimi nitapitia grammar. Naitwa Mtumba.